Mzima?
Mimi mzima tu, niambie superstar, na mbona unaitwa superstar?
Mimi ndo superstar Mkanambuje hapo ujia, hakuna Kanambuje mwingine zaidi ya mimi.
Bwana, leo nimekuja nimesikia story watu wanaume wanapiga sana makofi huko Mikindani.
Ah, wapo sana unapiga makofi.
Kwa ajili ya nini?
Ila sante mwanaume muda mwingine wanajitia wana wivu sana. Sisi wanawake mbona tunanilia hatuingiliwi wanavyoona ni tunakopo hatubabahiki, hatufanyi kitu chochote, lakini wao yaani wana rafiki tu wa kiume, oh, hoja zinaanza. Wakikuuliza ukijibu shiti na wewe mjibu shiti, makofi yanaanza. Kwa ndo hivyo. Muda mwingine naomba wapunguze tu.
Kwa hiyo wapunguze wivu.
Wapunguze wivu na wapunguze kupiga piga huko, dunia sasa hivi imeisha. Unampiga mtu tu pu huyo.
Sasa mbona naambiwa wanaume ndo wanapiga, wanapigwa, yaani sio wanapiga wanapigwa.
Ushaenda kwa barabara. Na hapo napo vipo. Kuna wanawake wengine wanajitia mabondia sana.
Mandonga.
Mandonga. Ehe.
Kwa hiyo ndo maana inatokea hiyo tafarani.
Ndio, yani utakuta mwanaume mwingine anamuogopa sana mkewe, naye anashindwa afanye kitu gani. Ili mradi tu mkewe alizike au mkewe asimpige, mkewe asinini.
Kwa anarudi kabisa nyumbani anakula makofi.
Ah, akizingua makofi anakula. Ila makofi yalio.
Ah, si ndo makofi.
Makofi yanapigwa.
Si ndo wanapiga kula, mimi nimeshakuelewa.
Ndio. Ehe.
Tunajua lugha zetu za mtaani.
Ah, kabisa.
Kwa hiyo sio surprise hiyo lugha. Kwa hiyo wanakula sana vitasa.
Wanakula sana vitasa.
Wewe ushakupiga mwanaume?
Mimi sana tu wewe. Taja mimi nikingamana mwanaume nikampiga, yaani simwachi na ndunda mpaka namuumiza sana.
Sasa wewe mwili huu mbona ufanani kupiga?
Ba usiangalie yaani usiangalie mwili tu ulivyo. Hujui nguvu zake mtu zipoje.
Na kupiga sio nguvu, timing.
Ah, mimi nina nguvu. Mimi mwanaume simuogopi. Na kwanza kuna mtu yeyote ninamuogopa duniani hapa. Sio mwanamke, sio mwanaume. Hakuna ninamuogopa. Ila bali nawaheshimu tu.
Sio poa.
Kweli tena.
Mpaka unaniongopea. Maana kila nikiangalia mwili wako na kitu ambacho unaniambia sio vitu.
Ni kweli, yani mimi simuogopi mwanaume, simuogopi mwanamke. Kwanza umuogope mwanamke mwenzako liweje? Au muogope binadamu mwenzako liweje? Wewe ukiona amekupiga amekuzidi nguvu, maandazi ya Mungu yaliyojaa yote si unachukua na narusha nalo. Bali imeisha.
Sasa kwa mwili wako huu kama unasema unaweza kupigana bondia, ikija sini ya ngumi.
Ah! Sini ya ngumi. Nazicheza tu sasa, si ndio imenibidi nicheze? Na mimi nitapambana kweli kweli, nitatoa nguvu zangu zote.
Kwenye sini ya ngumi utaweza kuruka shofa?
Ah, kabisa. Kwa hapo kwenye kuruka shofa sasa mengine.
Sasa mengine gani?
Ah, mimi kuruka shofa siwezi.
Sasa ndo sini ishakuwa inataka wewe uruke shofa.
Hapo tu itabidi nitafute mtu mwingine. Yaani mimi kama kwenye sini za kupigana pigana na mtoto wa kike. Hapa ninajita hapa tu, lakini mtoto wa kiume simuwezi kiukweli. Mtoto wa kiume ni wa kiume tu. Ukiona nampiga, hapo ni ujue amekuachia tu. Lakini mtoto wa kiume ni wa kiume tu. Hata kawa hivi.
Sema nipe story yake.
We, yani wewe unamwita kaka jambazi na hatari. Sisi tunaweza tukafua hapa, tunaanika nguo zetu, yeye anapita na kwa pua. Kaka jambazi unaposikia hapo, akunishinda, yani anaenda mpaka benki. Benki mule anaiba. Mpaka safari ya mwisho akatoka akaenda kwenye akaenda kwenye naniliu, kwenye buti za la buti la zungu.
Buti la zungu.
Nyuma ya buti kule. Akakaa mpaka da. Wakifika sana fungua fungua vile, wasimkute nini? Walivyomkuta wakimuuliza, mimi hapa mama yangu sina, baba yangu sina. Kwa hiyo mimi kazi ya mimi hapa chokola, sina wazazi. Kwa hiyo naombeni mnisaidie, na kazi yake ya wizi anaendelea. Kwa hiyo kwa sasa hivi tunapoongea kaka jambazi huyo hayupo.
Yuko
Yuko
Dar es Salaam.
Dar es Salaam. Wanavyoita Dar es Salaam. Aliko yuko Dar es Salaam.
Kaka jambazi.
Kaka jambazi.
Sasa kwa kwenye buti la zungu aliingia.
Eni huko wenyewe Makonda wale wako busy huku ndani huko anashughulikia shughulikia tu nini mambo yao ndani ya gari huku.
Mizigo.
Sasa yeye alichokifanya akaingia kwenye buti akajificha na mizigo, walivyozidi kutia wanamficha.
Na yeye wanamficha.
Baadaye sasa baadaye kufika dawa walivyotoa na unamwona mtoto mule ndani.
Kumbe ni mtoto tu. Huyo kaka jambazi.
Ni mtoto tu. Kaka jambazi ni mtoto lakini ana hatari.
Na wazazi wake wako?
Wazazi wake? Ah, Wazazi wake wako sehemu mbalimbali tu.
Kwa hiyo hawajafa, wapo.
Wazazi wake hawajafa, wapo, lakini yeye ndo anasema kwamba nini? Wazazi wangu wamekufa.
Kwa hiyo sasa hivi iko Dar.
Sasa hivi uko da.
Kwa sasa hivi mmepumzika.
Sasa hivi kidogo alhamdulillah. Tunaanika kwa amani nguo ndani petu hapa.
Kwa zamani mlikuwa mkianika vijola.
Vijola vinapita. Vijola vinapita. Yaani umenunua leo tu umevaa siku moja, kesho umefua, amepita nacho. Inauma sana. Yaani aliko kwa kaka jambazi huko, kama anapotaka kurudi hapa kirudi ajirekebishe. Tumechoka. Yaani hapa kwanza tunashukuru tunafanya alhamdulillah alivyotoka. Yaani akae huko huko tu Dar es Salaam kwa la sirudi.
Sasa Dar es Salaam si watamuua?
Wamuue tu. Wewe wamuue tu. Si ndio faida yao hizo? Siku za mwezi 40 ikifikia, kata kata mapanga, choma choma moto kushne habari imeisha.
Kwa huko 40 hazikufika huko.
Huku bado haijafika 40 yake.
Au kuna huruma sana. Au kuna huruma sana.
Kwa na afu kweli kuna huruma nilisahau. Maana huyu ndio mtu fulani bana, huyu najua. Wanaamua tu nini?
Ukausha.
Kukausha tu. Kama akinichukua hivyo akinitetea makofi akijifanya kama wanataka kunidumbukiza kisimani, mara ananitoa. Yaani anapigwa yule kaka jambazi lakini haelewi. Lakini hapa sasa hivi aliko kidogo amepunguza. Nasema hivi, dada, usafi sio kuoga tu, hata kutulia na mwanaume mmoja nao ni usafi. Wana furaha, basi furahi sana sababu huwezi jua mbakiza dakika ngapi kwenye uso wa dunia hii.
Ndio.
Silingi sura, hata mbuzi anayo. Silingi tako, hata baba mzazi analo.
Mbona mimi sasa kolangu?
Tako. Nalingia bahati nilikuwa nayo. Huzuria paka mkia, huzuria samaki kunukia, huzuria mwanamke tabia.
Kwa hiyo shombo ile ndio uzuri wake.
Kabisa. Halo halo ya msasani, samaki kuoshea ndani, shombo kumwagia dirishani kama sio chafu kitu gani?
Na ulikuwa unasema mwanamke sio mwanamke usafi sio nini?
Dada, usafi sio kuoga tu. Hata kutulia na mwanaume mmoja nao ni usafi. Lakini sio mtu anaenda mara mwanaume huyu, mwanaume huyu, mwanaume huyu, tulia na mwanaume mmoja. Kwanza magonjwa yako mengi duniani hapa. Magonjwa ya zinaa sasa hivi yako mengi tu. Kwa hiyo na maana wapunguze hao.
Hao wanahangaika.
Wakae tena mwanaume mmoja, sio kila mwanaume yeye, kila mwanaume wao, kweli.
Wengine waume za watu.
Alafu habari ya kuchukua na wanawake wanaume za watu hizo, kuna dada alinikuta mambo hatari.
Yalimkuta nini sasa?
Bo, asipigwe nini? Aliyetoka huko anakimbia anakimbia kukimbia akakimbilia vyumbani mwa watu. Bila hata taarifa, chumba cha mtu na mumewe.
Nako naye akakuta mtu na mkewe. Humo ndani nako akamkuta mtu na mkewe.
Hujanielewa.
Hebu nieleweshe basi. Leo tupo mtaani, tumetembelea mtaa wa Kazamoyo. Tumekuja kutembelea kwenye saruni ya dada yetu Bahati hapa kuja kusikiza changamoto ambazo wanakutana nazo hawa wafanyabiashara hapa saruni na changamoto za wateja na mambo mengi mengi ambayo yanatokea kwenye masaruni yao. Nipe changamoto za saruni ambazo mnakutana nazo wakati mnafanya hizi biashara.
Hapa saluni changamoto tunazokutana nazo, mtu anaweza akaja hapa ukamtengeneza nywele safi akaondoka. Dada, nigie namba zako za simu na nitajia namba za simu nitakutumia. Kimya, atumie hela.
Na kwa moja kwa moja ishaenda tu.
Kwa heli.
Kwa hiyo hizi changamoto mnaepukana nazo vipi sasa?
Yaani hapa cha kufanya, yaani na watu wenyewe tu wasije. Maanake wakija inabidi tuwachague watu wa kufanyaje, wa kuwaseti sijui kufanyaje, lakini hivyo wasichana kama hawa wakija ndio inakuwa changamoto yake ndio hiyo.
Nikopeshe rasta?
Ehe, nikopeshe rasta mwisho wa siku ameshaenda hiyo. Kwa hiyo kwa maana ndio inakuwa changamoto yake ndio hiyo.
Yaani kama imekuwa kama wateja hivi wanakuja kwa mazoea yani.
Ehe, yani kama kwa mfano kwamba kama mimi amenizoea, kwa hiyo kwa maana akija mimi nenda sehemu fulani nenda kusuka. Akija akimaliza huyo nitakuletea baadaye moja kwa moja tu. Aje nayo tena pesa.
Na kuhusu hizi labda kwa mfano hizi rasta gharama na ukiwa wanafanya hivyo.
Ndio tunakuwa tunapoteza pesa.
Ndio nakuwa kama ndio hivyo.
Ehe, inakuwa tunapoteza tu pesa kwa sababu inakuwa zinakaa saa nyingine mtu aji kwa sababu akija ndo kama hivyo. Kwa hiyo kwa maana tunakuwa na sisi tunapoteza.
Sasa na ile tabia labda mdada umemseti hajakuletea hela yako afu kesho unamuona saluni nyingine, ile inakuwaje?
Ndio inakuwa moyo tu unauma, sio utafanyaje na kitu ushankuta tayari, ondoka mpokonye, nataka sasa kitu fulani, kitu changu, wakati ushamfanyia tayari. Inakuwa ndo basi.
Na kulipa ndio hivyo cha.
Ehe, ndo inakuwa changamoto kulipa. Maisha ndo hivyo tunaenda nayo hivyo hivyo.
Hivyo hebu mpeni neno wadada ambao wana hizo tabia, kwa sababu nyinyi ni wajasiriamali, mnajitafuta wadada. Kuna wengine tunaona mjini wanadanga, kuna wengine, lakini nyinyi mmecha.
Ana hela papa amekuja kutafuta riziki. Wewe unakuja anakuchezea hapa sijui nywele hivi na hivi, ukitoka hapo au mwachie hela. Sasa anafanya kazi bure.
Nywele zinanuka, zinafanyaje?
Inakuwa anafanya kazi bure.
Sisi tukitoka hapo tunaenda kukohoa huko, mara unakunywa maziwa na kwa sio vizuri. Wasifanye hivyo tu. Yaani saluni zozote zile, sio saluni hii tu. Saluni zozote zile wakienda waende na pesa. Ehe.
Wewe kama una hela bora tu usiende kanazo nywele, au unaenda tu mtafute mtu nunua nyembe, njoo ninyoe na kunyoa pala, maisha yanaendelea. Ya nini kwenda saluni na mtu hauna hela? Mia hauna. Unaenda kufanya nini saluni?
Hata bleach aweke.
Sasa bleach si inahitaji hela dada?
Ndio sasa si buku. Sasa hapo ukija unata 5,000, 15,000, sijui shilingi ngapi anaipata wapi? Bora achukue buku aenda akanyoe ili afanyeje apate ya kutia bleach.
Oya, ndugu zangu wateja bwana, nilikuwa na kina Dabati hapa. Dabati bwana ndo ana hizo issue, anasema anakutana na hizo changamoto. Kwa hiyo wadada bwana, mnaokuja hapa kwa Dabati, kama unajijua una hela, sio lazima kuja, kwa sababu hao wanafanya kazi, wanaamua kufanya kazi zao wenyewe binafsi. Kuna wadada wengi tunaona wanadanga, kuna wadada tunaona huko wanajiuza mabarabarani. Yote hii kuondoa hali ya kuacha kufanya kazi. Lakini mwisho wa siku nyinyi mnavyokuja mnafanya vitu kama hivyo haviko fair. Kwa hiyo Dabati anawaomba kama hamuna hela, jamani, chonde chonde, musije. Ni heri mkanunue Topaz munyolewe.
Tuko live mtaa Kazamoyo.
Kumbe ndo mtu anaitwa Kazamoyo.
Tuko live, tuko live, tuko live.
Mbona dada uongea au ndo na hiyo tabia?
Tuko live mtaa Kazamoyo, toka nikusengenye. Ukitoka tu tumekusengenya shoga yangu.
Kwa hata mimi nikiondoka hapa natoka.
Ukiondoka tu.
Sengenya kama kawaida.
Ukinyosha kisogo tu shoga yangu tumekusengenya.
Shoga kidawa tutafika kweli mambo?
Tutafika tuna, yani tukisengenyana sasa hivi hata tukajua hatusutani. Tumeshajua mimi nikitoka tunasengenyana. Kwa hiyo hatuna shida ya kusutana tu mtaa huu.
Sasa kama mteja anajua kama kuna hiyo tabia, akija hapa ukiondoka anasema inakuwa.
Yaani ameshazoea na mteja, yani akitoka huko atakuwa ameshazoea tayari.
Kwa Kazamoyo ninapokwenda huko kwa Dabati kusuka, nikitoka pale watu
Tuko live.
Sijui unaishi mjini huko umepanga chumba, unaishi maisha nani, unadanga, kumbe uongo, mtu una mumeo nyumbani kule hawajui nani, labda wakwe zake anawasiliana nao. Ndio changamoto zilizokuwepo kwa visichana, ndio changamoto zao.
yani kuzushiana maneno visichana.
Wanakutana kabisa, eti shoga, tunasikia umeachika, unaishi maisha ya ghetto. Usema huyu anaanzisha mada hizi nani? Mimi mbona nipo nani kwa mume wangu huku tunalala pamoja, tunaamka, tunapika, tunakula, ndoa yangu haina hata doa. Mwaka unaenda huko, haina hata doa. Ila ndo maneno ya watu.
Sasa kwa nini inatokana na hiyo changamoto? Kuna hiyo changamoto au ndo ni kukosa kazi za kufanya?
Huko ndo kukosa kazi za kufanya. Wanaweza kukaa tu vibarazani, hawana cha kufanya, hawana kazi. Kwa hiyo ukikutana wawili, watatu, wanne, ndio hivyo kumzungumzia mtu fulani. Tumzungumzie mtu fulani yule yule mjini huko hivi na hivi, mambo kibao. Sio kweli.
Wewe umeolewa na una mumeo, na wewe ishakukuta hiyo changamoto?
Uongo. Mimi nimeolewa. Na mume. Imenikuta tena leo, nimepigiwa simu leo na rafiki yangu, amenipigia simu ananiambia eti shoga, nasikia unakaa mjini huko umeachika, unaishi maisha ya ghetto, sijui hivi na hivi. Nasema wapi? Mimi nipo na mume wangu hadi leo hii.
Huyo mumeo hiyo changamoto hajawahi kuisikia?
Yes, sijui, ila hajawahi kuniambia kitu chochote, na bado hajasikia.
Ila umefikiria kumwambia?
Siwezi kumwambia.
Kwa nini?
Navumilia tu, nikiona mambo kuzidi nasema kwani shoga naye kuelezea wewe habari hizo nani? Ni wajua tu wenyewe au niije? Tunafuatana wote tunaenda pale. Mnamuona huyu, muulizeni kama amewahi kuniacha.
Kwa hiyo mtu ambaye anaongezwa habari unamjua au una ugomvi naye?
Namjua. Hatuna ugomvi.
Ila
Ndio hivyo tu, sijui.
sasa kwa nini mtu tu from nowhere aongei kwa kitu na bila sababu yoyote?
Ndio hapo sasa, au mtu vipi?
Karibu mtaani kwetu